Mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, ni adhimisho la misa takatifu katika Dominika ya Matawi katika parokia hii ya Bikira Maria Mama wa Huruma hapa Mbezi Beach, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Na katika adhimisho hili linaongozwa na paroko wa parokia hii ambaye pia ni dekano wa zamani wa dekania ya Ukonga na paroko wa zamani wa parokia ya Ukonga, Padri Nyilawila. Na sasa kinachofuata ni kubariki matawi ambayo yanaendana na sikukuu husika ya matawi, ambapo leo ni Dominika ya Matawi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa waamini wenzangu, baada ya kujiandaa mioyo yetu tangu mwanzo wa Kwaresima kwa njia ya toba na matendo ya mapendo, tunakusanyika leo ili tuanze kukumbuka pamoja na kanisa zima fumbo la Pasaka ya Bwana wetu, yaani mateso na ufufuko wake, alipoingia katika mji wake wa Yerusalemu ili alitimize. Kwa hiyo tumfuate Bwana wetu tukifanya kwa imani yote na uchaji kumbukumbu ya lile tendo lake lenye kuleta wokovu la kuingia Yerusalemu, ili baada ya kushiriki msalaba kwa niaba yake kushiriki pia ufufuko wake na uzima wake. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ulileta matawi haya kwa baraka yako, ili sisi sote tunaofuata Kristo mfalme wa shangwe tupate kufikia Yerusalemu milele kwa njia yake anayeishi na kutawala milele na milele.
Na mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, sasa matawi yananyunyizwa maji ya baraka kwa ajili ya kuendelea na adhimisho hili la maandamano.
Mwana wa Daudi, Hosana, Hosana. Mwana wa Daudi, Hosana, Hosana. Mwana wa Daudi, Hosana, Hosana. Mwana wa Daudi.
Bwana awe Kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kitakachowakabili, na mara mtamwona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni, Bwana ana haja nao, na mara hiyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwanapunda na mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyoamuru, wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti akisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Neno la Bwana. Wapendwa waamini wenzangu, kwa nafasi kwanza nitangulize kuomba radhi nilipokuwa juu na naangalia kuna watu wana matawi sasa imeshafanyika, basi fikiri na tayari imeshabarikiwa, imeshafanyika maandamano, kwa sababu kufikiri bado kuna misa moja tu, basi naomba kuchelewa. Sasa kuona tuna matawi huko, misa imeshafanyika. Kadiri ya liturujia hakuna misa, yani baada ya mbili mara mbili kwa moja tu, ndio kwa moja tu. Basi kama ilikuwa ingekuwa ya kwanza hii singestahili kuwa na matawi baada ya utaratibu. Kama aliamua kiparokia misa ya kwanza misa kuu, basi singekuwa matawi hii. Kama misa ya pili ndio misa kuu, basi ya kwanza singekuwa matawi. Baada ya kuomba radhi hiyo, kumbe kuchelewa kwangu, tubariki sana. Kuna mambo makuu mawili hapa. Jambo la kwanza kwangu ni mshangao. Mshangao, Yesu anajua kwamba atateswa, atauawa. Atateswa, atauawa. Sasa kwa nini leo anaamua kufanya shangwe sasa? Kuna wale wanasema atateswa, atauawa, kwa nini afanye shangwe? Hapa kila mtafakari kwamba atauawa, atateswa. Sasa anaamua sasa afanye shangwe. Basi kadiri ya utaalamu wa kanisa letu Katoliki, mapokezi, sababu ya kwanza kubwa ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu, kuona kwamba Kristo pale alimwenye jasho linamtoka, analia, anaomba kwamba ikiwezekana kikombe hiki kipitilie mbali, anaomba kabisa, lakini asio katika mapenzi yangu mimi, katika mapenzi yako Baba. Basi mapenzi ya Baba yapitie njia hii ya mateso. Hivi Yesu alikubali kwamba anafanya shangwe na pale pambele yake kuna mateso, kuna kifo, yote kwa sababu Kutimiza mapenzi ya Baba. Ya pili, wale maadui zake wale Wayahudi ambao viongozi na nini, kuhakikisha kwamba yeye kweli ni mfalme na Masia kweli, hakuna mwingine tena, kuwathibitisha kabisa yeye ni yeye tu, hakuna mwingine. Na katika kuhakikisha hiyo, ndio maana akaingia kwa mbwembwe na hasira zake zikaonekana, akasema wakapata hasira, mtu huyu anataka kumuua, bana hivi, anatulia mbwembwe, wana mamlaka, nyamazeni, kaa kimya. Hata mawe taifa na mawe yanatoka Hosana, Hosana. Basi ikashangaza kwa kweli ni mfalme na Masia, hata mawe anashangilia. Na hivi hata leo kama mtu ambaye kasema uimbo umekaa kimya tu, lakini dhambi lako itakusuta. Itakusuta. Basi kila mmoja leo yake atamke aone furaha kwamba huyu kweli ni mfalme na Masia. Lakini la tatu, ufalme wake sio mbwembwe kama tuoze pega wa Masamia ama sio wa rais nani sijui King'ora. Ufalme wake si wa duniani, si wa duniani. Au na ufalme wake ni wa mbinguni. Hivi maana kama wewe unamkataa, kwa nguvu zote unamkataa, ndugu yangu, kufa ndio unajua kukataliwa. Kufa ndio unajua kukataliwa. Ufalme wa Yesu Kristo utaamua baada ya mauti akiputa. Sasa mauti na kwamba Kristo ni mfalme. Hivi tupogelee matawi hawa tuone kwamba tunamshangilia Yesu Kristo ni mfalme. Sasa haraka haraka tu umeshika tawi hili tawi haraka haraka ina maana gani? Haraka haraka hili tawi ina maana gani? Na
Kuna kushangilia na amani.
hili tawi leo linatukumbusha mambo makuu mangapi? Matatu. Mambo makuu mangapi? Matatu. Na la kwanza kihistoria kwamba Yesu alipokea kwa mbwembwe, unasikia wakakata matawi na nini, ukaja kwa mbwembwe. Sisi ili na sisi kwa mbwembwe zile zile tunatukumbusha historia, sisi tunamshangilia Kristo katika ile jinsi ya mapokezi kwamba walegea kwa matawi. Matawi tunakuambia sisi leo matawi mitende, sio mnazi wala sio miembe, mtende, kukumbuka tendo la kihistoria. Lakini pili, kubwa zaidi, tunashika matawi. Hii ni ishara ya ushindi. Mtakatifu Stefano alikuwa kwanza kufa, kumwaga damu kwa ajili ya Kristo, na kiwa katika picha yake kuona kwamba maana Stefano moja ni taji, kwamba ni mshindi. Ushindi. Sasa tawi ni ushindi. Ushindi kushinda dhambi, ushindi kushinda mabaya. Hili tawi anayeshika baadaye kwa bali kwako wewe bali mchawi, ushirikina, uongo, mtoto cha mtima cha kusuta. Cha kusuta. Hili tawi ni ushindi. Lisiingia kwenye nyumba yenye ushirikina. Na leo kanekane pale ushindi, tunashinda dhambi, tunachukia mabaya. Kila mmoja atajitahidi kuwa, yani kwa hali na mali tumshabikie Yesu Kristo kwamba huyu ndio kiini, ndio upeo wa mema, ndio upeo wa matendo mema. Yesu Kristo mwenyewe ambaye anajitoa, anakufa kwa ajili yangu, kwa ajili yetu. Na sisi tunamshangilia kweli huyu atuletea ushindi. Ndio tunashika kwa nguvu zote. Hiyo sababu ya tatu, hata kuna nyumbani tawi inatakiwa usilitupe. Ni watoto mnapenda kushiriki, acheni. Lazima mheshimu sana, ni sakramenti, ni sakramenti. Kiliheshimu wewe bali pako lionekane kila uliona. Je, mimi nimeshinda? Mimi padre, mimi mvivu wa kusali, mimi mbea mbea tu, napenda kuchungulia watu. Nimeshinda. Sasa tawi kila mara likusute, lilisute kwamba mwito ni ushindi, mwito ndio mwema, ichukie dhambi, na hivyo Kristo anatawala. Sasa Wapendwa, kwa hayo machache tugawane matawi hayo kwa utulivu, na sisi tumshangilie Kristo kwa maandamano kwamba sisi tunataka ushindi tu, ushindi tu, ushindi tu. Gawa matawi.
Na mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, kama tulivyosikia katika familia fupi kabisa ya Baba Paroko kwamba matawi haya ni ishara ya ushindi. Ukiwa wewe ni msengenyaji, ukiwa wewe ni mtu ambaye tabia zako si nzuri katika maisha yako, ukiwa na tawi hili, je, unajiuliza swali gani mbele ya tawi lenye ushindi? Basi tunaalikwa tunaposhika matawi haya, basi tutambue kwamba matawi haya ni ushindi, kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyoingia na mwanapunda huku akishangiliwa na watu mbalimbali walioshika matawi. Mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, tukio hilo linakujia moja kwa moja kutoka katika parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma hapa Mbezi Beach, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Nikukaribishe sana mpendwa mtazamaji. Na sasa baada ya kugawia matawi wataandamana kwa ajili ya kuelekea kanisani.
Haya, ndugu wapendwa, tuwaige makutano wanaomshangilia Yesu na tuandamane kwa amani. Msalaba mbele yetu, na baada ya msalaba fuata watoto.
Bado natoka, bado natoka. Tunaomba njia, jamaa, tunaomba njia, tunaomba njia. Tunaomba njia, tunaomba njia, jamaa, tunaomba njia.